Tupate wabunge, yani tutumie akili kama walivyosema watangulizi. Tutumie akili kupata wabunge ili waende bungeni tukapate katiba iliyo njema kwa Watanzania. Lakini si vinginevyo mkasema kwamba mnataka katiba, bunge watarudi pale watajadili sawa. Wakijadili ile katiba itawafeva. Hebu naomba nieleweke kidogo hapo. Tunaposema leo hiyo reform tunayoidai reforms hiyo, au tu kwamba tume huru, leo wanasema sasa tunaenda kukaa bungeni, haya tunaacha mambo yote tukakae bungeni. Tuna wabunge kule, tuna mbunge mmoja Aida Khenani. Leo wanajadili nini? Watajadili nini? Katiba haya sema, haya jamani, tumejadili katiba imerudi bungeni, tumerudi nani, tumejadili si wabunge, imekuja hii katiba mpya. Hiyo katiba mpya itawafeva upinzani? Hebu tuelewe tu jamani, itatufeva?
Kazi pombe za mchele ziondoke, huo mchele utaupata wapi? Sasa kama alikuja kwa dhana ya kuondoka majengo, na hata yale majengo tutagawana. Yale majengo tutagawana. Yaani kama alidhani yale majengo ndio watabaki nayo, sisi tutaondoka na hata yale majengo tutagawana, kwa sababu hawakutoka nayo sijui Singida, sijui Simiyu, tutagawana. Tulitafuta kwa gharama, tutagawana tu. Na akazalisha wanachama wa kwake. Na muona makamu tuna nyomi. Hiyo nyomi imetengenezwa. Hiyo hao watu wanaoona huko mtaani wametengenezwa, hawajaletwa kama malaika, hawajashushwa kama nyota. Mbowe aliwekeza. Kuna watu wameumia, nimesema. Kwa asione kama hiyo mikutano inayohiti leo imetoka kama uyoga. Na nilisema waandishi wa habari kwenye uchaguzi pale Dar es Salaam. Uchaguzi ule kampeni zilikuwa hazijafungwa. Uchaguzi ulikuwa wa moto. Nikamkumbusha Lissu kwamba wakati sisi tunaenda mitaani, tunaenda vijijini kuandikisha wanachama kwa mfumo wa Chadema Digital, yeye hakwepo wazee. Alikuwa anakula bata Ubelgiji. Alikuwa anakula maisha Ubelgiji. Alikuwa anakunywa Heineken, alikuwa anakunywa wine kwa mirija. Sisi tukiwa polini.
Kipindi cha Mheshimiwa Mbowe hatukuwahi kusikia hizi changamoto zinajitokeza. Mbowe ameongoza zaidi ya miaka 21 na kuendelea. Hatukuwahi kusikia Mheshimiwa Mbowe ametoa kauli ya kusema tunazuia uchaguzi. Hatukuwahi kusikia hicho kitu. Utasemeje mwananchi asishiriki kwenye uchaguzi? Hapo kipindi hicho unadai haki. Hiyo haki utaipataje kama unamzuia asishiriki kwenye uchaguzi? Maanake unaruhusu vyama vingine au unaruhusu chama, unaruhusu CCM ipite bila kupingwa.
Hapa hatujajiondoa kwa ajili ya no reform no election. Sisi wenyewe tunatamani mabadiliko. Tunautamani uchaguzi uwe wa huru na haki. Yule aliyeshinda akubali ameshinda, atangazwe, na yule aliyeshindwa akubali ameshindwa, gurudumu liendelee. Lakini tunachokikataa sisi ni kusema tunazuia uchaguzi. Uchaguzi huu tunauzuia zuiaje? Kwa mfumo upi? Alafu unaposema unauzuia uchaguzi, ina maana siku hiyo ya uchaguzi, kwa sababu Chadema wameshajiondoa kwenye uchaguzi, ina maana siku ya uchaguzi hawatoruhusiwa hata kukanyaga kwenye kituo cha uchaguzi.
Tutaendelea kuwasemea wananchi katika viwanja mbalimbali ambavyo tutapata fursa popote, iwe ni kwenye majukwaa ya taasisi mbalimbali, tukipewa nafasi tutazungumza, hata kama ambavyo tunaongea na nyinyi waandishi wa habari leo. Kwa hiyo isieleweke kwamba kujivua wanachama wa Chadema ndio biashara ya kuwapigania wananchi imeisha. Hapa ndio moto unaanza. Tutaenda kuwapigania viwanja vyovyote na hatutatishwa na mtu yoyote. Kama tuliweza kukabiliana na nguvu ya Magufuli wakati ule, leo tuna moto zaidi ya kipindi cha Magufuli. Silaha yetu hatutageuza kwa mwanamageuzi mwenzetu. Sisi tutaenda kuwapigania wananchi ili kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Nafikiri kwa siku ya leo niseme hayo. Tutakapokutana katika viwanja vingine vya siasa tutaendelea kuzungumza zaidi. Asanteni.
Na sio Chadema peke yake, Watanzania wote tunataka reforms. CCM wenyewe wanataka reforms kwa sababu kuna watu ambao wanategemea kupambana ili kuweza kuteuliwa kwenda kuchaguliwa na wananchi, lakini na wenyewe kuna mvutano ndani mwao, lakini bado na wanatamani hizo reform. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima Watanzania wenyewe tukubali, tuwe tayari. Je, Watanzania wako tayari? Watakapokuwa tayari, wenyewe watasimama. Kwa Hiyo na sisi tutaendelea kuingia kwenye chaguzi kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba. Hata sisi tunaweza tukashtakiwa kwa kuzuia uchaguzi kwa sababu ni haki ya kikatiba, na katiba inasema kila baada ya miaka 5 chaguzi itafanyika. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sio kwamba tunakataa uchaguzi na sio kwamba tunasema kwamba hatuungi mkono hiyo reform. Tunaunga mkono reform, lakini hatuwezi kukataa uchaguzi kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania. Na Watanzania sio wote wana Chadema. Na Watanzania kule kuna watu ambao hawana vyama. Utawaambia nini? Nashukuru sana.